Bajana, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kimekuwa kinazungumzwa sana kuhusiana na Azam ni kwamba inaonekana ni timu ambayo ina kila kitu, lakini pia inakuwa na makocha wakubwa, lakini haifikii yale malengo ambayo watu wengi wanayaona kwamba Azam inatakiwa ifikie hapa. Ni kweli kwamba ni wao wenyewe ndio wanafeli au shida ni makocha au shida ni wachezaji au shida ni nini?
Na kwangu mimi kunaweza kuwa na changamoto sehemu nyingi tu, sehemu nyingi, but nafikiri no, hapa siwezi kujibu mamangu.
Sawa, Azam sasa hivi ina kocha mkubwa. Ukiambiwa sifa zinakuwa nyingi, na kocha mkubwa, mcheza hii michuano ya ligi ya kimataifa, ligi ya mabingwa ana experience na vitu kama hivyo. Ibenge, amewafunga Yanga, yani ana story nyingi nyingi nyingi, ana record nyingi sana. Na sasa yuko Azam. Kikosi cha msimu ujao cha Azam unakiona ni kikosi cha aina gani? Sababu kwanza umefanya nacho mazoezi.
Ni kikosi kizuri, kenye mchanganyiko mzuri pia, na maingizo ya kocha mpya, benchi jipya lenye philosophy tofauti na mpira ambao labda tulikuwa tunacheza, kwa sababu ameingiza vitu ambavyo viko tofauti pia ambavyo amekuwa akiinsist watu wafanye. Nafikiri anapaswa kumpa muda atengeneze timu ili iweze kufanya vizuri. Ni safari ndefu ambayo haihitaji siku moja, anapaswa kuaminiwa kwa sababu amempa project na waisimamie project yao. Ili ufanikiwe lazima ustick na project yako hata kama vitu vitaenda tofauti. Kama unaamini uliochagua ni mtu sahihi, mpe muda. Muda ni hakimu wa kila kitu. Muda utahukumu kwamba tufanye chaguo sahihi au sio chaguo sahihi. Lakini sio umekosa matokeo msimu mmoja, you change coach. So umefanya hili, unabadilisha kocha. So wampe muda. Nafikiri pia wanapaswa kuboresha kuna aina yao ya uchaguzi za namna gani ya kusajili, inaweza kuwasaidia pia. Kwa imekuwa Azam imekuwa pia na changamoto hiyo kwenye swala la usajili. So na mimi ni kama fani wao saizi na mchezaji wao mwandamizi kwenye timu yao, nilikuwa ningependa kuwaomba na kuwashauri kwamba wajiangalie pia kwenye namna gani ya kusajili wachezaji wao ili waweze kuisaidia timu, sababu Azam imekuwa na changamoto hiyo kwenye namna gani ya kusajili wachezaji wao kutoka nje.
Wanasajili wachezaji ambao hawana.
Quality yao imekuwa ni ya kawaida kwa kweli, so wanapaswa kuangalia kuna upande huo, nafikiri itawasaidia sana, sababu tunaamini tunaenda kusajili nje kwa sababu ya quality ili ije kusaidia timu. So huwezi kusajili nje quality afu unakuja kukaa nje kwa sababu unawalipia kila kitu. So unapaswa kudeliver kile kitu ambacho unategemea kutoka kwao. So ningeomba pia kuna hilo. Nafikiri pia ni timu nzuri ambayo inaweza kufanya vizuri mwaka huu. Wanapaswa kupambana, wanapaswa kuhakikisha kwamba ile timu inapaswa kufanya vizuri, na nafikiri pia na mimi naombea Mwenyezi Mungu kitu tulichokishinda sisi kufanikisha wafanikishe mwaka huu, waende group stage, kwa sababu ni ndoto ya timu na ni matamanio ya kila mtu kuona mwana Azamu, kuona timu inafanya vizuri kimataifa na pia iweze kutambulika kimataifa, kwa sababu imekuwa haifanyi vizuri kimataifa. Nafikiri pia mwaka huu utakuwa mwaka wetu, nafikiri tutaenda.
Nani mchezaji wako bora ndani ya kikosi cha Azam?